Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, natambua pia uwepo wa Comrade Shaka, Katibu Mwenezi wa Itikadi na Siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wote, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, viongozi wa dini mlioko hapa na wanahabari, pamoja na wote ambao wamepata fursa kuja kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, nami niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na uwezo wa kuwa hapa leo kushuhudia kuapishwa kwa viongozi wenzetu ndani ya serikali, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kifupi kabisa, kwanza niwapongeze waapishwa wote. Mheshimiwa Rais anawafahamu vizuri. Mheshimiwa Rais anawaamini. Mheshimiwa Rais ana mategemeo makubwa kwamba mnakwenda kuungana na timu ya serikali iliyopo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Imani hiyo inatuunganisha sote watendaji ndani ya serikali kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tushirikiane, tutekeleze yale yote ambayo yameelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyoeleza kwamba wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wote, kesho watakuwa na session nao. Maelekezo mengi ya msingi ya wizara na majukumu yenu yataelekezwa kesho. Lakini pia kwa kuwa leo baada ya mie Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kusema chochote, atatoa maelekezo. Jukumu letu ni kupokea maelekezo na kuyatekeleza. Malengo ya msingi ni kuwatumikia Watanzania. Ofisi zetu zina jukumu kubwa za kuwatumikia Watanzania. Tukawapokee, tuwasikilize, tupokee changamoto zao na tuwahudumie. Haya ndio yaliyo mbele yetu ili tuweze kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naamini maelekezo ya kesho yatakuwa ni ya jumla, kila mmoja kwenye eneo lake, na naamini tutakwenda kufanya kazi. Nataka niseme kwa niaba ya watumishi wote serikalini, kila mmoja kwa ngazi yake, tunalo jukumu kubwa, na majukumu haya tutapata kupitia miongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nikukaribishe sasa ili uweze kuzungumza na hafla hii, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo yako, tayari kwa utekelezaji. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.